Wakazi wa Taita Taveta wana kila sababu ya kutabasamu baada ya waziri mpya wa sekta ya afya katika kaunti hiyo kuahidi kusuluhisha tatizo la upungufu wa dawa. Na akizungumza katika mkutano wa faragha na wahudumu wa afya kaunti hiyo, Gifton Mkaya ameahidi upanuzi wa huduma za afya kwa zahanati zote za kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Bill Otieno amejumuika nao na anatujuza zaidi.
Naam, shukran studio. Ni kwamba mabadiliko yanaendelea katika sekta tofauti tofauti hapa kaunti ya Taita Taveta, na ni kwamba waziri ambao walikuwa wakihudumu katika serikali ya pili ya kaunti hii wanaweza kupeana usukani kwa waziri wapya ambao waliweza kuteuliwa wiki iliyopita na gavana wa sasa ambaye ni Gavana Andrew Mwadime. Ni kwamba kwa sasa nipo katika hospitali ya rufaa ya Moi hapa mjini Voi, na shughuli inaweza kuendelea ambaye ni shughuli ya mabadiliko ya usukani, ambapo waziri wa afya wa kaunti hii wa zamani John Mwakima anapeana usukani kwa waziri mpya Gifton Mkaya ambaye atakuwa akichukua usukani wa shughuli tofauti tofauti katika kaunti hii.
Zita pending bills, utapata kwamba tuko na pending bills kadha wa kadha ambazo zinahitaji kulipwa, si upande wa miradi ya ujenzi, si upande wa madawa. So utapata kwamba kama shirika kama KEMSA tuko na pending bill pale ambayo ni takriban pesa kama around 83 million ambayo inahitajika iweze kulipwa so that waweze kuendelea kutupatia madawa.
Saa hii tuko na like we do 5 patients per session. Hiyo tunataka tuongeze, maana wagonjwa wa figo ni wengi, wengine hata mpaka wengine wanakosa nafasi, wengine wanatumwa Mombasa, hata wengine nchi jirani. Kwa hivyo hiyo lazima tuipanue, na services zingine nyingi nyingi tu ambazo tunataka tungependa kupanua. Saa hii concentration yangu haitakuwa mambo na vile vituo vidogo vidogo vya madispensary. Sasa hii tunataka tupanue hii County Referral Hospital iwe a really level 5 hospital.
Ikumbuke kwamba kaunti hii imeweza kukumbwa na changamoto tofauti tofauti ikiwemo upungufu wa madawa, mgogoro kati ya wahudumu wa afya na kaunti ama uongozi wa kaunti ya Taita Taveta, ambapo tuliweza kuona idadi kubwa ya wahudumu wa afya waliweza kupelekwa nyumbani baada ya kuweza kuweka mgomo. Ni hatua ambayo ilikuwa imechukuliwa na gavana wa zamani Granton Samboja. Vile vile kumeweza kuwa na upungufu wa vifaa vya kazi ambavyo vinahitajika hapa. Wahudumu mara kwa mara walikuwa wakiweza kujitokeza na kulalamika kuwa kumekuwa na upungufu wa vifaa vya kuweza kutumia hapa ama wao kuweza kutekeleza kazi zao hapa kama wahudumu wa afya. Na tunatumai mkondo tofauti utaweza kuchukuliwa na hatimaye wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wataweza kupata haki ya kupata huduma zinazotoka katika sekta hii ya afya. Ni wako Bill Otieno nikiwa hapa katika hospitali ya rufaa ya Moi, kwako studio.